Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Magufuli oye! Mheshimiwa kakaangu Kamishna Mkuu wa Madawa ya Kulevya, ndugu yangu Kamishna Sirro, kanda maalum, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa, Mheshimiwa mamea Kinondoni, naona yupo Temeke, yupo Kigamboni, nafikiri Kigamboni wapi? Okay. Mheshimiwa wakurugenzi, viongozi wangu wa dini, tukianza na mwenyekiti Kangu Alhaji Musa, maaskofu wangu, waheshimiwa wabunge, mwana mama yangu mpambanaji hapa, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, vijana kutoka Sober House, wataalamu wetu wa sheria wanaosaidia kuwasaidia ndugu zetu na jamaa zetu katika kufafanua mambo kadha wa kadha dhidi ya kupata haki zao, zangu wakuu wa idara na watoto ambao tumejumuika pamoja na ndugu zetu wapendwa kabisa waandishi wa habari. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa mapenzi yake na hatimaye kuifanya siku yetu kuwa ni miongoni mwa siku za kihistoria katika kuandika historia itakayobaki kwa kumbukumbu dhidi ya mapambano ya matumizi ya madawa ya kulevya. Nimshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha anaongoza mapambano haya na hatimaye tufike mwisho na iwe historia Tanzania kuwa senta au korido la kusafirisha na kutumia madawa ya kulevya. Nashukuru viongozi wote, makamu wetu wa rais, waziri wetu mkuu, mawaziri na wakuu wa mikoa wenzangu, mpaka na wakuu wa wilaya, na hususan wakuu wa wilaya walioko katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa kazi kubwa wanayofanya ya kuhakikisha tu si swala la madawa ya kulevya, bali kuhakikisha kero na changamoto za wananchi zinapatiwa majibu na hatimaye kufika kwenye lile kusudi ambalo rais wetu aliahidi mwaka 2015 mwezi wa 10 na mkampatia kura za kishindo. Kamishna wa madawa ya kulevya, nikupongeze pia wewe kwa kuaminiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuifuta historia mbaya iliyopoteza heshima na taswira na kumbukumbu ya wazee wetu hayati Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliojenga taifa hili katika misingi ya uadilifu, utu na hatimaye kupeperusha bendera ya taifa hili katika mataifa ya Afrika na mwisho wa siku kujipatia umaarufu na heshima kubwa katika dunia kwa ujumla. Leo tumeipoteza kwa kiwango kikubwa heshima hiyo, na wewe umepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha inarudi, ili hata tukienda nje ya mipaka ya Tanzania na kuonyesha pasipoti yetu ya Tanzania, heshima ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume ionekane katika taswira ya pasipoti zetu. Pongeze pia msaidizi wako mtaalamu wa intelijensia upande wa operation kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais aliiona na vyombo kwa mujibu wa sheria yetu namba 5 mwaka 2015 iliyosainiwa na Rais mstaafu Dr. Jakaya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2015. Tumepata chombo ambacho kitabeba dhamana, ambacho kitahangaika usiku na mchana kuhakikisha madawa haya si tu kwamba yamebaki kwa historia, bali heshima ya taifa letu imerejea kwa kiwango kikubwa. Niwashukuru sana pia vijana wote walioko Sober House, wale ambao tumeshakutana nao, ambao sisi tuko nao wa Kigamboni hapa. Mwishoni, baada ya kamishna kuongea, tutapata kama dakika mbili tatu nao kuwasikia namna ambavyo wanahakikisha wanapambana na kutoka mikononi mwa matumizi ya madawa ya kulevya. Tuwashukuru pia madaktari wetu wa pale Mwananyamala ambapo tumekuwa tukipata pesa kutoka Marekani katika ile miradi yao mitatu, mmoja tunaita CDC, Control Disease Center, Ambapo kuna fungu linakuja kwa ajili ya methadone, wanatumia pale vijana wetu. Wako madaktari wanafanya kazi kubwa ya kuwahudumia ili kuhakikisha vijana hawa wanatoka katika matumizi ya madawa ya kulevya. Nao naomba niwapongeze sana kwa kazi na upendo wao mkubwa walionao. Kamishna na ndugu zangu na Watanzania kwa ujumla, nimempongeza rais wetu kwa dhati kabisa, kwa sababu asingeonekana kuwa imara katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, hata wakina Makonda tusingeweza kufurukuta. Vita hii sio vita ya kawaida. Vita hii inapunguza idadi ya marafiki. Vita hii inakutengenezea hofu katika kila mlango unaokanyaga na kutokuwa na imani kama ni sehemu salama. Vita hii inakufanya uhisi unabaki peke yako na muda wowote roho yako inatoka. Vita hii inakufanya uwe na hofu hata familia yako, baba yako na mama yako kutokuwa na uhakika na usalama wao. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye anajua siku ya kuja duniani na siku ya kuondoka, na kwa mapenzi ya rais wetu Dr. Magufuli ambaye amesimama kama amiri jeshi mkuu kuongoza mapambano haya, vita hii inazidi kuwa ndogo na ukubwa wake unazidi kupotea kadri ya siku hadi siku inavyozidi kusonga mbele. Namshukuru kwa kuamua kwa dhati, na jana amemsikia kasema namna gani ambavyo anachukizwa. Na siku anamwapisha CDF alisema ya kwamba hata mke wangu akibainika anajihusisha akamatwe, lakini watu hawakumuelewa. Nafikiri jana kwa kiwango fulani Watanzania wanaanza kuelewa dhamira ya rais wetu, lakini wanaoelewa zaidi maneno na uchungu alionao Mheshimiwa Rais Magufuli ni baba na mama walioamua kuhangaika kuwapeleka watoto wao shule na wakarudi wakiwa mateja. Hao ndio wanaweza kuelewa hasira, uchungu, maumivu na ghasia ambayo rais anaiona, sababu wanakumbana na hizo changamoto ndani ya familia zao. Mmoja rafiki yangu jana alikuwa ananiambia mtoto wake analazimika kufunga milango, hata kama anaenda uani lazima afunge milango yote, sababu hatua aliyofikia ana uwezo wa kuchukua samaki walioko kwenye friji akaenda kuuza ili apate madawa ya kulevya. Angekuwa na uwezo hata wa kumuuza mtu pale nyumbani angemuuza. Na mbaya zaidi, wengine wanang'oa mpaka TV wanaenda kuuza ili waweze kupata madawa haya yanayoharibu maisha yao. Kwa hiyo mimi naamini familia zote ambazo zimepitia katika hizi changamoto, ikiwemo na familia ya rafiki yangu ndugu yangu TID, ambaye mama yake alifikia hatua ya kumpeleka kwenda kwenye kisomo ili angalau asomewe, labda ataacha kutumia madawa haya. La hasha, haikufanikiwa. Na ndio maana katika hotuba yake TID amesema yamkini ilihitajika labda nguvu ya dola ili kunikandamiza na kunipa nafasi ya kujua kwamba niko kwenye dunia nyingine, na kumtoa mtu katika mikono ya shetani sio kazi rahisi. Ndio maana leo kila kona utasikia kuna kelele, sikia kwenye mitandao ya kijamii watu wanapiga kelele, utasikia baadhi ya maeneo watu wengine wanaheshima kabisa wanapiga kelele. Hawa wako kwenye makundi makubwa matatu. Moja ni ile kundi la mnufaika, kwamba yeye ndio anafanya hii biashara ya madawa ya kulevya. Huyo hawezi kukaa kimya, anaona moto unakuja, hawezi kunyamaza. Wa pili ni wale ambao walipata kula kupitia hawa wauzaji. Kwa namna moja au nyingine, wako wengine walipata fedha za kampeni kupitia hawa wauzaji, hawawezi kukaa kimya, watapiga tu kelele. Na wengine, kundi la tatu ni wale ambao wameshatumia, wamefika kwenye kile kiwango kinawapa kiburi, wanajiona dunia ni ya kwao, na ndio maana anaweza kuwa yuko baharini akahisi yuko Marekani. Huyu naye ana kila sababu ya kupiga kelele. Kundi la nne ni dogo tu, ni wale wasioelewa ni nini maana ya madawa ya kulevya. Wao kwa sababu yuko chama hiki, Makonda yuko chama kile, basi ni wadui tu, kisa tu hataki tu. Wengine Makonda ana umri mdogo, yeye ana umri mkubwa, basi tu angetamani afanye yeye katika ukoo wake, lakini alichelewa. Makonda akamwahi kupitia Roho Mtakatifu, ndio maana anatumia. Kwa haya makundi ya na vita hii, ukitaka kuingia lazima sharti tufanye mambo makubwa mawili. Moja, uwe na uhakika na Mungu wako. Kama huna uhakika na Mungu uliye naye, usiingie. Tarudia tena, kama huna uhakika na Mungu uliye naye usiingie. Lakini kama una uhakika, ndio utakutana na neno nasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake hata pale unaposema haiwezekani, wewe unaona inawezekana. Na jambo la pili, lazima uwe kiongozi Unaifanya mapenzi ya Mungu katika nafasi unayo. Nafasi hizi tumepewa, ambayo kakaangu leo jana ameapishwa, maanake leo ni siku yake ya kwanza kuanza kazi, amepewa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akiangalia Tanzania kwenye upande wa kuondoa madawa ya kulevya, anamuona ndugu yetu kwamba yeye ndio anatakiwa ahakikishe usiku na mchana hakuna madawa ya kulevya. Sasa ukiyafanya vizuri mapenzi ya Mungu, nina uhakika Tanzania yetu itapona na mkoa wetu wa Dar es Salaam utakuwa salama zaidi. Sambamba na hilo, siku zote unawaambia ukitaka kuwavusha watu ng'ambo ya pili, usijadiliane nao juu ya njia ya kupita. Ukianza kujadiliana nao juu ya njia ya kupita, mtapotea. Alafu hao watakulaumu ya kwamba ulituahidi utatupeleka, mbona hatujaenda? Nasema hapo sababu gani? Mfano mdogo tu. Kipindi kile rais mstaafu wanamnukuu ya kwamba alisema nao majina, wakapiga kelele kweli, yataje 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 yataje. Mzee wa watu kwa hekima zake akaamua kukaa kimya, kuviachia vyombo vishughulike. Amekuja Makonda akasema labda hiki walichokuwa nakililia ndio nikifanya. Amewataja sasa huyu si utani gani? Huyu ametokea wapi? Huyu anakurupuka. Na leo ndio majina mengine 97. Watu hao ukishauriana nao juu ya njia watakupoteza tu, aidha kwa kutaja majina au kwa kwenda kimya kimya. Tunachotaka ni Dar es Salaam kutokuwa na madawa ya kulevya. Basi shida yetu ng'ambo yetu ni kwamba tufike pahala tukutane na watu ambao wote wanafikiria na kujadili mambo wakiwa hawajaathirika na madawa ya kulevya. Ndugu zangu, ziko athari nyingi sana. Ziko athari za kiuchumi, ziko athari za kiafya, ziko athari za kiheshima tu. Heshima yako na utu wako inapotea. Na nilikuwa najaribu kutafakari, ukiangalia kwenye uchumi wewe binafsi, TID hapa amesema, na mimi nampongeza sana sana sana, na yuko na wenzake, na TID ni miongoni mwa watu niliotaja mwanzoni na tuliwaweka ndani. Sento pale kuna sehemu inaitwa Shimoni, walilala huko, na kwa mara kwanza TID ndio anaongoza ibada kule usiku. Nilienda kuwatembelea wako kule kina Petimani wakina nani kwa saa 8 usiku. Nimeingia mahabusu nikawakuta kila mmoja aliniambia tumekosea. Lakini huku mtaani watu wanapiga kelele, wamekamata dagaa, hao walitakiwa wapeleke rehab. Rehab yao ndio hiyo. Na wanaosema hivi hawajasoma ile sheria namba 5 ya mwaka 2015, kile kifungu cha 18 na kifungu cha 17 kinaainisha vizuri kabisa. Tena wanatakiwa kwenda kifungo miaka 3. Mtumiaji wa madawa ya kulevya ni jela miaka 3. Wengine wanafikiri kabisa wanatumia akili, lakini ndio hivyo tena, hata wasomi wanaita waandishi wa habari, tunaanza kuelezea, unajua hili ni kosa. Poleni sana ndugu zangu, familia inapoteza tumaini. Familia inapokuwa na mtoto anayetumia madawa, tumaini linapotea. Yuko bibi anayeuza ndizi kule Kilimanjaro ili mtoto wake asome University of Dar es Salaam, ili asome pale IFM. Amefika Dar es Salaam, amekuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Mama huyo anaamka asubuhi saa 11 kujitwisha ndizi zake kwenda stendi, akiwa na matumaini ya kwamba mwanangu atakapomaliza chuo ataajiriwa na mzigo huu atamtua. Mwanaye anarudi akiwa teja, huku akijikuna upele sio kwa mwisho. Familia hii inapoteza dira na nguvu kazi na uchumi wa familia unapotea, na mwisho siku wanabaki kujiuliza, sisi tulikosea nini Mungu? Kama tusipotimiza wajibu wetu, haya yote yataendelea kutokea ndani ya taifa letu. Usalama unakuwa kwenye changamoto. Watumiaji wengi wa madawa haya yuko tayari kubaka, yuko tayari kubomoa nyumba ya mtu aibe, yuko tayari kuua. Maanake idadi ya vijana wengi wakiongezeka wanaotumia madawa haya ni hatari kwa usalama wa mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Kwenye upande wa afya ndio tuseme magonjwa nyemelezi ni haki yake. Hata kujikuta ameingia kwenye magonjwa kama HIV ni jambo la kawaida kabisa. Na bahati mbaya, kwa utafiti wangu niliofanya, hata wengine wanaotumia hizi dawa zao zinawahamasisha pia kuwapeleka kufanya vitu vingine. Wengi wao wameanza kushiriki tendo la ndoa la jinsia moja. Wanajikuta wanavuta wakiwa wanaume watupu, alafu mwisho wa siku Si tu hivyo, hata misingi ya utu wetu na utamaduni wa taifa letu. Sambamba na hilo, heshima yetu inapotea. Zamani ukionyesha pasipoti yako ya Tanzania kwa nchi yoyote ile, una heshima ya maana. Leo hii ukionyesha pasipoti ya Tanzania kwa baadhi ya nchi unawekwa pembeni. Tumesikia Mheshimiwa Rais Magufuli jana akatoa takwimu Watanzania waliokamatwa South Africa wasiopungua 296. Na hizi ni takwimu za watu ambao wameshakwisha kuhukumiwa. Hatuongelea wale ambao uchunguzi unaendelea. Hatuongelea wale ambao wanaendelea kujibanza kuingia kule. Na zaidi ya 75% ya Watanzania wanaokwenda South Africa wanasemekana wanafanya biashara ya madawa ya kulevya. Ni hatari na inapoteza heshima kwa taifa letu. Mbaya zaidi, ukiangalia hata Kenya kuna ndugu zetu zaidi ya 76. Kenya tu hapa nao wamekamatwa. Uganda wamekamatwa. Sisi tumekuwa watu wa namna gani? Alafu bado kuna mtu anataka mjadiliane naye juu ya njia ya kupita ili mfike ng'ambo ya pili. Tunachotaka sisi, kamishna, chukua njia yoyote ile ili mradi tufike ng'ambo ya pili. Na kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2015 ya madawa kulevya namba 5, kile kifungu namba 61 kinakupa uhalali na haushtakiwi na mtu yoyote wakati unatimiza majukumu yako ya kuhakikisha unaondoa madawa kulevya ndani ya nchi na mkoa wetu ujumla. Ndugu zangu, ziko aina nyingi sana watumia wa ndugu zetu. Siku ile wakati nataja pale nilisema chache, lakini ziko nyingi sana. Kamishna Silo, ile ibara ya 6 na ile ibara ya 151 haijakuacha mzee. Kwa hiyo ukitumia ile ya katiba alafu natumia hiki kifungu namba 61 tutawatwanga tu, na mwisho ataelewa nini tunachomaanisha katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Ziko njia nyingi sana zinazotumika, nyingi, lakini tunazisema sema ili watu wajue ya kwamba kumbe hatujalala, kazi zao tunafanya nini, tunazifahamu. Njia nyingine mpya ambayo ndio inachemka chemka, wanajiona wajanja. Nafikiri mnafahamu ile mitungi ya gesi, tunatumia sana gesi nyumbani. Sasa kuna ile mirefu, ile mirefu sasa ndio mbinu yao mpya, wanapakia kama kawaida, wanatoboa pale, wanadumbukiza ndani, alafu wanasili vizuri. Unaweza kufikiri ni gesi imejaa, kumbe ni madawa ya kulevya. Na wakitupa baharini kama kawaida yao. Na ndani ya mkoa wangu kamishna, tunazo bandari bubu 50 ambazo hizi zaidi ya bandari bubu 27 zinasemekana zinatumika kuingiza madawa ya kulevya katika mkoa wetu. Lakini sambamba hivyo tunazo hoteli 67. Hoteli hizi 67 zina wateja wengi wa kudumu ambao wao kazi yao kubwa ni kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Mimi nazifahamu, na mimi kwenye mkoa wangu na kamishna Silo na kamati yote ya ulinzi na usalama tunashughulika nazo. Na leo usiku utasikia moto utakaowaka katika viunga vyote vya mkoa wa Dar es Salaam. Lazima tumkaribishe kamishna kwa kishindo, hatuwezi kumkaribisha bure bure. Sambamba na hiyo, tunazo nyumba. Hizi nyumba ziko hizi nyumba ziko 200. Mimi nazijua nyumba moja baada ya nyingine, na zingine zina wanasiasa siasa kidogo wenye majina yao, lakini nawagonga. Hizi nyumba zinafanya biashara, na ukisoma ile sheria, mimi ningependa pia kwenye mapambano haya madawa kulevya tuisome sana ile sheria namba 5 ya mwaka 2015. Ni kosa mwenye nyumba au mpangaji kujihusisha na hii biashara, na ukikamatwa sheria inakupeleka jela. Wewe soma vizuri tu kuanzia kile kifungu namba 11, 15, 17, 18 mpaka 19. Utamuona mpaka mtumiaji ambavyo anatakiwa kushughulikiwa na kifungo chako cha jela kinajulikana. Kwa wewe kama una nyumba yako na kazi inafanyika, jua na wewe tunakuja na tutakuwa tunamsaidia mtume. Sambamba na hilo tunazo club. Klabu hizi watu wanaingia usiku, vijana wenzako, tunaburudika, muziki mzuri, wengine wanakwenda tu kwa ajili ya kunywa, kupumzika. Lakini hapa mimi kwa utafiti wangu nazo klabu 20 ambazo biashara hizi zinafanyika. Na nishukuru sana Kamishna Silo kwa kazi waliyofanya na kitengo kizima cha kamati tuliyoiunda. Klabu zingine wameshaanza kutoa ushirikiano na kuna watu tayari tumeshawakamata. Na tukikukuta wewe mwenye klabu haujahangaika, tunahangaika na wewe.
Hatuwezi kuhangaika na kete moja wakati unajua kabisa kuna zaidi ya kete 30 zinatumika pale. Sambamba na hivyo, tuna vijiwe 107 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam zinafanya biashara ya madawa ya kulevya. Mbaya zaidi, kamishna, kuna eneo unawakuta kina mama wanauza vitumbua, lakini pia wanazo kete. Mbaya zaidi, asubuhi unaweza ukaingia kwenye uwanja wa mpira. Juzi tu tumeingia Kitunda pale saa 11 asubuhi, tukamkuta mtu mmoja amewahi uwanjani, kazi yake ni kuuza hizo kete uwanjani za kokeni pale, na anauza kama karanga, na watu wanajua kabisa ukiingia kwa mfano unachukua tu unatumia. Askari wetu waliwahi pale, tukamkamata yule mtu, na mwisho wa siku tukamkuta amebakiza kama kete 30. Maana yake ni biashara ambayo watu hawana hata hofu ya kuifanya. Kwa hiyo ukienda kwenye bandari bubu, nimeshakwambia nazo ni sehemu mojawapo ya maeneo ambayo watu wanatumia kupitisha. Tunazo bandari zetu, tunazo airport, tuna reli, tuna malori, tuna makampuni ya mafuta. Wengine wamiliki wanaweza usijue nini kinachofanyika kwa wafanyakazi wao, lakini huu ni wito ya kwamba usipojua na tukakukamata, maanake wewe na hizo dawa ni jambo moja, gereza linakuhusu. Ndugu zangu, nimeamua kutajataja kwa haraka sababu leo tunapata dira na mwelekeo wa kamishna wetu, na watu wamuone ili waendelee kumwombea, watu wamuone waendelee kumpa taarifa, si watu wamuone ili wamuite kumuona. Mimi nitamwombea kama ambavyo Mungu ananilinda na yeye aendelee kumlinda usiku na mchana, hatimaye tufanikiwe. Ndugu zangu wanaomiliki makampuni, taasisi mbalimbali ama mashirika yetu, na ndio maana leo tumekuja na wakuu wa idara. Nimekuja pia, basi naomba unisaidie. No, hiyo nani, hiyo box. Nimekuja pia na dawa au kipimo ambacho hiki naomba mkakitafute kwenye pharmacy. Hiki kipimo kinampima mtu yoyote. Ukianza kuona mtoto wako ana dalili ambazo hazieleweki na unahisi mwanao anatumia madawa ya kulevya, kabla hata hujamleta kwetu, chukua hiki kipimo. Ukichukua ndani, ukimpima, kipimo kimoja tu, na hiki ya uangalifu, unatumia mkojo, huna haja hata ya kumtoboa damu. Ukichukua hiki ukadumbukiza kwenye mkojo wake, kitakupa matokeo ya aina ya madawa ya kulevya 7 ambayo kama atakuwa anatumia utapata majibu yake, uweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kabla ya saa za jioni hazijafika. Ndugu zangu, natoa wito kwa wazazi, natoa wito kwa makampuni na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba kampeni hii ya madawa ya kulevya haijaishia mikononi mwa serikali tu, inaenda mpaka kwenye level ya familia, kuhakikisha kwamba si tu kwamba tunamuunga mkono rais wetu mpendwa, bali tunaokoa kizazi chetu na taifa letu kwenye majanga makubwa haya. Kwa nafasi mnayo ya kutumia vipimo hivi, na ukienda tu sehemu yoyote ile ya pharmacy kubwa watakupatia ili kuweza kumsaidia mtoto wako. Lakini sambamba na hivyo, tulishatoa wito, na naomba niwashukuru sana wazazi, wameshiriki kikamilifu na wanaendelea kushiriki. Nawashukuru sana wenye viti wa mitaa, wanafanya kazi kubwa na nzuri ya kutupa taarifa juu ya nyumba na watu wanaotumia, na wengine kuwaleta hata watoto wao na kutuambia juu ya madhara wanayopata kutokana na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Na kwa sababu hiyo tusichoke kuendelea kupambana ili mwisho wa siku tufike kwenye matokeo ambayo tumeyapanga na hatimaye kufanikiwa. Kamishna, ni jambo moja ambalo ni vyema na wewe ukalitazama, na sisi kuanzia kesho tutalifanyia kazi, lakini mikononi mwako litakuwa jambo jema zaidi. Dar es Salaam hapa tuna bureau change sio chini ya 200 na kitu, na bureau change ndio zinatumika kwa kiwango kikubwa kutakatisha fedha chafu na kusafirisha fedha za madawa ya kulevya ndani ya nchi yetu. Na katika watu ambao tunaendelea kuwakamata katika mkoa wetu, wengine waliona ni vyema wafungue bureau change zao, lakini kazi kubwa ni kusafirisha pesa kutoka ndani ya nchi yetu kupeleka kwenye nchi zao. Na wakati mwingine akifanya mambo yake China, anadumbukiza, anakuja kuzichukulia huko. Na hata kipindi fulani kwa nawaza wanaoficha fedha nyumbani kwao, tufanye utaratibu wa kuzifuta. Lakini nimekuja kugundua wengi wao wanaficha pesa kwa namna ya dola, hawafichi katika terms of shillings, na wanatumia bureau change kama sehemu ya kichaka chao.
Asipoangalia kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu, wanatakiwa kwa siku angalau transaction yao isizidi dola 100,000. Lakini tunazo bureau change zinafanya transaction ya siku dola milioni 3, 4 mpaka 5. Hapo unaongelea si chini ya bilioni 10 na kuendelea. Wakati mwananchi wa kawaida akitransfer fedha kutoka benki kwenda benki nyingine, kuanzia milioni 10 lazima apate kibali na declare. Sambamba na hilo, airport zetu hawajakazia sheria ya kiwango cha mtu kupita na fedha katika airport zetu. Lazima utaratibu urejeshwe upya. Hauwezi kwenda kwenye nchi kama Marekani na nchi zingine zaidi ya dola 10,000 lazima ueleze ni za nini. Lakini kwetu watu wanasafirisha mamilioni wakifunga kwenye mabegi yao, wanaweka na mashuka, utafikiri wamebeba nguo, kumbe wanasafirisha fedha kupeleka nchi zingine kwa kupitia sehemu zetu za bureau change. Hili eneo tukilifanyia kazi, nina uhakika kwa kiwango kikubwa, si tu kwamba tutakuwa tumepunguza mzigo wa madawa ya kulevya ndani ya mkoa wetu, bali tutasaidia sana kuwapunguza wale wakubwa wanaosafirisha fedha kwa njia hiyo kupeleka kwenye nchi zingine ili kuendelea kununua mzigo na kuleta ndani ya nchi yetu. Zingine zipo na leo tutazifanyia kazi, ikiwemo na maeneo yetu ya Magomeni kule na maeneo ya Posta. Haiwezekani nchi ikawa na bureau change mkoa mmoja tu na zaidi ya 250. Kwani watu tunatumia dola hapa Tanzania? Tunatumia shillings. Inawezekanaje mna bureau change nyingi hivi? Alafu mantiki ya bureau change kwenye mipaka angalau. Ukienda South Africa pale unabadilisha hela yako. Ukiingia airport hela yako haitumiki. Ukienda Dubai pale hutumii. Ukienda Marekani pale hutumii. Ukienda Ufaransa hela yao. Lakini sisi bureau change zimejaa. Nafikiri kwa nchi nzima si chini ya 400. Hii ni jambo ambalo lazima tuifanyie kazi ili kuhakikisha watakatishaji wa fedha na wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya tunashughulika nao kikamilifu kwa kuminya njia zao wanazotumia katika upande mzima wa kubadilisha na kusafirisha fedha. Mheshimiwa kaka yangu kamishna, sisi kama mkoa tuna imani kubwa na wewe. Tuna imani kubwa na imani yetu ni kubwa zaidi kwa sababu kapteni wetu Rais Magufuli amedhamiria kuiongoza mapambano haya kikamilifu. Na nitoe wito kwa ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ukipewa taarifa ya kwamba unaitwa Sento, nenda. Hizi mbwembwe achana nazo. Usilete mbwembwe kwenye utawala huu, usilete mbwembwe kwenye uongozi wangu. Na mimi umri wangu bado unaniruhusu kujaribu kila kitu, na nafanya kuhakikisha matokeo nayapata. Wengine mlizoea viongozi au wafanyabiashara wakubwa wakiwa na mambo yao, ukisikia jina lake linatajwa kwamba kesho kuna jambo fulani, unamtafuta bana, habari, kesho kuna kikao bana, nahisi jina lako, hebu njoo turekebishe mambo. Awamu hii hakuna kuitana chemba, tunakutana Central. Wengine naona wanasimama na kiburi kabisa, mimi siji, yule bwana mdogo. Sawa, utajua shimoni ni wapi, na hapo utaanza kuuliza umri wangu na miaka mingapi. Wauza unga kuanzia kipindi cha Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya na wale ambao wanataka kunusa kwenye awamu ya tano. Linahusisha makundi mengi, lakini wapo wa ndani ya nchi ambao wao ndio wana nicho kikubwa na nje. Wao kuingiza kilo 2000, 5000 sio jambo gumu. Na kwa utafiti wangu mdogo, kwa siku katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, cocaine iliyoingia kwenye soko ni kati ya kilo 10 mpaka 15 zinazoisha kwa siku moja. Na hizo zikikamatwa na watu zinashuka kwenye vijiwe, zinasambaa, zinakwenda zinakwenda. Lakini pia ufahamu ya kwamba kwetu sisi tumetumika kama njia pia ya kusafirisha mzigo kupeleka South Africa, kupeleka China, kupeleka Dubai. Na ukiangalia vizuri wanaotoka kwenye bara la Asia, Pakistani na India pale, wanalazimika kutoa mzigo kule, alafu wanauleta moja kwa moja mpaka kwetu, alafu kwetu wanaupeleka kwenye hizo nchi. Na kama juzi umeona kuna Watanzania wengine wawili wamekamatwa pale airport ya South Africa wakiwa wanaingiza madawa ya kulevya. Kwa hiyo wenzetu wanapambana, na sisi kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Rais, lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa mbinu zao ni nyingi, lakini sisi tunatumika kama watumiaji wakati mzigo ukiwa transit, na matokeo yake sasa tunatumia kwa kiwango kikubwa sana. Na baadhi ya nchi zingine kama Nigeria, Kenya, Uganda waliamua kucheza mchezo wa kutafuta passport kupitia passport zetu, ili watumie passport za Watanzania alafu waende kwenye zile nchi, kwa sababu walikuwa wanaona Tanzania inaheshimika, Alafu akienda kwenye zile nchi anaonekana amekamatwa Mtanzania, kumbe ni wa Nigeria. Na ndio maana namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa kwa kutupatia kiongozi mpya, muhimili mwingine upande wa uhamiaji, ili tuone namna gani ya kudhibiti pia hizi passport zisitolewe tu kama njugu na kwa watu ambao sio raia, matokeo yake wanachafua taifa letu kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo wako namna hiyo. Wako wengine kamishna ambao sisi tutahakikisha. Ndugu zangu, mapambano haya kama ambavyo rais wetu amesema si ya kufanyia mzaha, sio mapambano ya mchezo, mapambano ya maisha ya watu. Yuko kiongozi mmoja yeye alichoamua ni kuwatwanga risasi tu, akishabaini wewe unafanya biashara ni kukutwanga. Na wafanyabiashara wengine wakubwa, na ndio maana mimi nimependa sana hii sheria namba 5 mwaka 2015. Wako wafanyabiashara sio rahisi kabisa kumkuta, lakini biashara anaifanya. Hana unga nyumbani kwake, kazi yake ni simu. Akishafanya mambo yake anatupa simu. Unakuta simu nyingine imesajiliwa jina la mwanamke wakati ni mwanaume. Yaani anafanya biashara yake vizuri kabisa. Lakini kwa uchunguzi wetu na timu yetu nzuri ya intelijensia mkoa wa Dar es Salaam, wote tumeshawabaini na lazima tuwashughulikie. Viongozi wangu wa dini, msichoke. Upande wa imani ya Waislamu, upande wa imani ya Wakristo, najua kila mmoja ana tafasiri yake akichukua Biblia, lakini Makonda anayo moja tu: hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe katika mapambano ya dawa kulevya. Inawezekana ukaichukua Biblia hivi ukafanya dua, inawezekana ukafanya hivi, lakini kwangu mimi tafasiri yangu ni moja tu: hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Tunahakikisha tunasaga mawe yote na tunapata unga ambao watoto wa Tanzania wataendelea kuwa na uhai na afya njema. Nawashukuru pia ndugu zangu wa uhamiaji, wanafanya kazi kubwa, sababu wengine tumebaini, unamkuta mtu mkimkagua ndani yake ana pasipoti mbili, wakati kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu hairuhusiwi. Unakuja na pasipoti ya Tanzania wakati una pasipoti ya Marekani, alafu huku unajiita wewe ni kiongozi wa wananchi, tena uliomba na kura ukachaguliwa ili watoroke. Wengine ukiwauliza una kiburi tu, atakujibu kila aina ya majibu, lakini ukimchukua kila kumpima kwa mkemia mkuu, ni mtumiaji mkubwa wa madawa ya kulevya. Na wengine kazi yao kubwa kuandaa watu kwenye mitandao, watukane tu. Mimi nasema matusi yote yale, sijui kwa kamishna Sirro, lakini kwangu mimi matusi yote yale naona kama ni hamasa ya kuendelea kushughulika na wauzaji wa madawa ya kulevya. Tuendelee kumwombea rais wetu, tuombee baraza zima ambalo lipo kwa mujibu wa sheria namba 5. Tuendelee kuombea askari wetu wanaopambana usiku na mchana. Tuendelee kumtumainia Mungu katika mapambano haya. Sisi tumekubaliana, ninaomba na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tukubaliane. Wito wangu ni kila mmoja kuwa askari wa mwenzake. Mwamko wa wananchi kutoa taarifa umekuwa mkubwa na mzuri sana. Ninaomba tusipoze huu moto, tuendelee. Na ukiitwa polisi umepewa heshima, it is a privilege. Nenda. Ukisubiri tukufate unatafuta jambo jingine. Wengine wanasema hakuna sheria ya mkuu wa mkoa kumuita mtu, ila wanatambua tena kuna sheria ya mkuu wa mkoa kumweka mtu ndani. Sema vichwa vyao viko sawa kweli? Unaweza kumfunga mtu masaa 48 alafu kumuita eti huwezi. Na niwataarifu tena, bado ninayo mamlaka ya kukufukuza kwenye mkoa wangu. Nikijiridhisha ya kwamba wewe ni hatari kwenye mkoa huu, unaondoka ndani ya masaa nitakayopanga mimi, na unaweza ukaondoka ukaacha ndani. Dar es Salaam oye! Kwa wale wanaosema oh, hakuna hakuna, someni vizuri. Na mwingine akasema unajua hakuna sheria ya kumshughulikia mtumiaji. Akasema mtu mzima kweli amesoma sheria? Hebu kabla hujaanza kuongea haya mapambano usome. Vinginevyo tutajua na wewe unawalinda wauza unga na wewe una share kwenye upande wa wauza unga.
Na tofauti kidogo na ile la pili. La pili limekuwa na mtikisiko, lakini ni mdogo, sio mtikisiko mkubwa. Kwa ni mtikisiko wa hapa na pale. Wengine unajua yeye ana hiki, unajua. Sasa staili ya kamishna sijui. Staili yangu alikuwa hadharani. Lakini staili ya kamishna sijui. Na majina 97 ninamkabidhi kamishna, si kwa sababu eti mkoa wa Dar es Salaam tunatoka kwenye kampeni ya madawa ya kulevya. La hasha. Sisi ndio moto umekolea. Sisi tunamkabidhi yeye ili yeye kupitia vyombo vyake anaweza kushughulika na mtu yeyote aliyeko ndani na aliyeko nje ya nchi. Na hii tunamkabidhi listi ni ya wafanyabiashara wale wakubwa ambao nafikiri mlikuwa mnawasubiri kwa hamu kubwa. Na mimi na ndugu yangu sio tumepanga fezi yetu tunakwenda mpaka fezi ya 7. Kwa leo tuko fezi ya 3, bado kuna fezi 4 mbele yetu. Na kwa viongozi wa dini naomba tu mtuombee, kwa sababu kwenye kumbukumbu za nyuma mlitajwa kwenye biashara ya madawa ya kulevya. Sitaona haya kuwashughulikia. Sitaona haya kuwashughulikia. Mungu utaratibu wake ni mzuri sana. Anamkirimia mwenye haki na kumlinda usiku na mchana. Kwa wale ambao tuna taarifa nao, tunaendelea kukamilisha tu mambo. Mtikisiko utakuja kwa kanisa, mtikisiko utakuja kwa msikiti. Tunataka mkoa wetu usafishike. Kwa kama kuna maombi mtayafanya, yafanye katika kweli na Mungu atasimama katikati yenu. Na nyinyi ni mashahidi, sio kwamba kwa mara ya kwanza mnasikia kutoka kwangu. Zilisema sema tuhuma zinachafua kanisa, zinachafua viongozi wetu wa dini, zinachafua misikiti. Tunataka wale wanaochafua, kazi ya Makonda na timu yake ni kumnyofoa mmoja baada ya mwingine, ili kanisa nalo libaki safi, misikiti yetu ibaki safi, na sisi tuwe na imani bila shaka ya kwamba tunaongozwa na watu wanaotupeleka katika kumuona Mungu wetu. Sambamba na hilo, niona ni vyema nimuombe kumkumbusha tu kaka yangu Ndugai, spika wa Bunge. Kuna kipindi alitamani kuweka utaratibu wa kupima watu wanapoingia bungeni. Si kama mnakumbuka. Kuna kipindi alisema natamani kuweka. Sasa ni wakati wa kuweka huo utaratibu wa kuwapima wabunge wanapoingia bungeni kabla ya kuanza kuchangia, ili ajue nao kama ni watumiaji au si watumiaji. Sababu wazo hili alikuwa nalo, na siamini kama spika alikuwa na wazo from nowhere. Na siamini kiongozi mkubwa kama yule alisema tu kwa bahati mbaya. Alisema akiwa na uhakika anachofanya nini. Hata sisi hatuko bungeni kule. Kwa hiyo tumuombe tu na yeye ya kwamba ule utaratibu wa kuwapima waheshimiwa wabunge wakati wanaingia kule ndani basi aupitishe, ili na hata hivi vipimo vinaweza kutumika tu, wakatumia pale ili kuona kama nao ni watumiaji au si watumiaji. Tukifanya hivyo, nina uhakika tutakuwa tumemuunga mkono rais wetu, na tukifanya hivyo tutahakikisha kwamba tunafanikiwa katika kujenga taifa letu na nchi yetu kwa ujumla. Kakaangu kamishna, nichukue fursa hii kukaribisha. Leo nipata nafasi ya kusikia sauti yako, lakini pia niwashukuru sana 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 vyombo vya habari kuhakikisha kwamba kampeni hii inafanikiwa. Lakini pia niwashukuru sana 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 wale ambao wameanza kuchukua jitihada wenyewe kwenye mazingira yake, kwa sababu kila mmoja akifanya mapambano haya kwa namna anavyoweza, tuna uhakika wa kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Nawashukuru pia na watu wa magazeti. Tumeona kazi kubwa wanaofanya ndugu zetu wa Tanzania, tumeona ndugu zetu Mwananchi, nimeona Majira, nimeona Jambo Leo, wote, hata wale walioweka picha ya kwamba kuna watu wanasafisha magari, wote, iwe kwa ubaya kama ndugu zetu wengine. Na mimi na uhakika kabisa Madam Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alisaini sheria tarehe 11 mwezi wa 5, na jana tarehe 12 rais wetu amemwapisha kamishna anayeshughulika na madawa ya kulevya. Sina shaka ya kwamba hawa watashughulikiwa kikamilifu. Hawa watashughulikiwa kikamilifu na tutapata matokeo chanya. Sisi shida yetu tu madawa ya kulevya yasiwepo wapi? Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Magufuli oye! Sasa mimi nitakukabidhi na wewe, kwa sababu leo ndio unaanza kazi, utakaa na timu yako, alafu mtakuja na staili yenu mtakayoamua kuifanyia kazi. Pigeni makofi jamani, ndugu yangu. Na baada ya kukabidhi majina haya na baadhi ya Kwa sababu mimi nachokifanya, tukimwita mtu, mimi na timu yangu na kamishna sio, tukimwita mtu tumeshamstadi miaka 10 iliyopita. Tukikuita tunakufahamu miaka 10 iliyopita. Tunajua hata kama unapenda chocolate, tunajua aina gani. Tunajua hata unapenda kulala wapi. Tunajua hata kila kona. Na ndio maana wengine wanaumia kwa sababu tunawagusa wapenzi wao. Mtuvumilie. Na wewe kama unampenda mpenzi wako vyema, binti unamwona ni mrembo unampenda, msaidie atoke kwenye madawa ya kulevya. Sio kupiga kelele anaonewa wakati unajua kabisa ya kwamba anaangamia. Ujumbe umefika. Jamani, haya hapa.